Darajani.
Kwenye Chemchemi ya Maarifa hapa Swaiba, naomba nikujuze, mimi niko na habari hapa. Na kujuza muda huu na habari. Sikiliza kwa makini Swaiba, yako mengi niko nayo hapa, lakini naomba tuanze na hili Swaiba. Sikiliza kwa makini sana. Unaambiwa katika karne ya 15 huko nchini
Uturuki, Uturuki.
Uturuki, yani U U T U R U K I,
Lugha gani ile? Yaani Uturuki ya Kiswahili sasa hivi.
Uturuki ya Kiswahili kabisa.
Ndio.
Karne ya 15 unaambiwa kahawa ilikuwa ni kitu muhimu sana katika utamaduni wa Kituruki, kiasi kwamba kulikuwa na sheria inayompa uhuru mwanamke kumkatalia, yani kumwacha mumewe kama ikiwa hampi kahawa ya kutosha.
Wakati huko hiyo Uturuki kahawa ilikuwa ni kwa upande wa wanawake.
Wanawake, yani kahawa ilikuwa ni jambo la muhimu sana sana kwa mwanamke, kwamba baba ukiondoka asubuhi wakati unaacha matumizi, acha na hela ya kahawa, au unavyorudi jioni pale uje na kahawa.
Kwa mwanamke. Huko kwetu siku hizi kahawa na kunywa kina nani?
Kahawa wanakunywa vijana siku hizi, hawanywi wazee. Nenda kwenye vijiwe kule utaona
Ila jinsi ya kike siku hizi wachache.
wanakunywa kahawa.
Vijiweni.
Mwanamke akae kijiweni kunywa kahawa.
Sijawahi kumuona.
Hiyo ni kutoka Uturuki, nimekujuza hapa kwenye Chemchemi ya Maarifa. Kama ulikuwa haujui kwamba kahawa ilikuwa ni kitu cha thamani sana. Ni kama ambavyo ukienda kwenye jamii za watu wa Kagera kule, mgeni wa heshima anaheshimiwa kwa kahawa. Yaani ukifika ukapewa kahawa, utafune kahawa pale, familia imekuheshimu sana.
Sasa kuna tofauti. Watu wa Kagera kahawa yao kutafuna. Ya Uturuki vipi?
Ya Uturuki.
Kunywa kutafuna.
Huko Marekani, muuaji hatari kwa jina la Rodney. Narudia tena. Huko Marekani, muuaji hatari kabisa kwa jina la Rodney alisimama mahakamani kama wakili wake mwenyewe katika kesi yake. Sijui naeleweka vizuri.
Muaji
Huko Marekani muuaji alisimama mwenyewe kwenye kesi kama wakili wa yeye mwenyewe. Unaambiwa hivi, alijihoji mwenyewe kwa masaa 5 akijiuliza maswali kwa kubadili sauti na kujijibu kwa sauti yake ya kawaida. Bara mtuhumiwa, hebu niambie ilikuwaje?
ilikuwaje wewe? Mimi pale bwana.
Bana mimi pale bana. Mimi pale bana.
Kwa masaa?
Kwa masaa mangapi nimekwambia? Shasahau.
Nasubiri kwanza.
Alijioji mwenyewe kwa masaa zaidi ya 5.
Zaidi ya masaa 5.
Yeye mwenyewe tu anajioji. Mimi nakujuza hapa kwenye Chemchemi ya Maarifa. Na mwaka 2001 mwanaume mmoja kwa jina la Richard Batista alitoa figo yake kwa mkewe aliyekuwa akiugua figo, lakini mwaka 2009 baada ya kugombana na mkewe alitaka taraka waachane. Mke wake huyo akasema sawa tuachane, haina shida. Lakini Batista alimtaka amrudishie figo yake au amlipe dola milioni 1.5 ndipo waachane.
Tunaachanaje wakati unabaki na kiungo changu? Yaani tunaachanaje afu kiungo changu unabaki nacho? Hatujaachana bado.
Mimi hata kikawaida, kwa mfano kikawaida kabisa, nikiwa kwenye mahusiano tukatafutana na mtu ambaye nipo naye kwenye mahusiano, mimi huyu sasa labda nishakupaga zawadi unanirudishia, nishakununulia sijui simu sijui nikupa nini, unanirudishia.
Wewe huyo sasa. Kanunua simu kampa demu alivyoachana. Yale yale.
Darajani.